Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad khatama nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi wa maulahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul aiza. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, in qara'ata surati al-Hashri wa surati al-Fil bihadha al-adad, ukisoma suratul Hashri lakini pia ukasoma na suratul Fil, yani alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, bihadha aladad, kwa idadi hii ambayo nitakuelekeza, satara ajaban fi aduwika, utaona maajabu kwa yule ambaye amekufanyia uadui, waman saharaka, na yule aliyekuroga, waman dhalamaka, na yule aliyekudhulumu. Suratul Hashri saba marat, utasoma Suratul Hashri mara saba. Wa Suratul Fil, na utasoma hiyo Suratul Fil, yani alam tara kaifa faala rabbuka biashabil fil, pia utaisoma mara saba. Kula yaumin, fanya hivyo kila siku, baada salati subh, baada ya kumaliza sala ya subuhi, wa baada salati almaghribi, na baada ya kumaliza sala ya maghribi. Taqra hataini surataini bihadha aladad, utasoma sura hizi mbili kwa idadi hii niliyokuambia, yani mara saba saba. Baada salatu ala nabii, baada ya kwisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100, wa baada al-istighfar, na baada ya kusema istighfar. Tunaposema swala ya Mtume tunamaanisha Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam mara 100, na astaghfirullah wa atubu ilaihi mara 100. Baada dhalik, na baada ya hapo ndugu yangu katika iman, taqul, utaomba dua ifuatayo: Allahumma munzila alkitabe sari'ul hisabe Allahumma ahzimil ahzabe Allahumma hazimhum wazalzilhum Allahumma ahlik a'dai wazalzilhum wa kulla man aradani bisu'in min qarib au ba'id. Wallahi, hili ni kombora kwa maadui zako wanaokuroga, waliokudhulumu. Wallahi, ukiwasomea hii ni hatari sana, hawachomoki hapa ndugu yangu mpendwa mtazamaji. Kitu watakachokutana nacho wao wenyewe yaweza kuwa wakaja wakakuomba msamaha. Hii ni hatari sana. Nairudia hii dua baada ya kusoma Suratul Hashri mara saba na Suratul Fil mara saba na umeisha mswalia Mtume mara 100 na umeisha fanya istighfar mara 100. Kisha baada ya hapo, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, utaomba dua hii: Allahumma munzila alkitabe sari'ul hisabe Allahumma ahzimil ahzabe Allahumma hazimhum wazalzilhum Allahumma ahlik a'dai wazalzilhum wa kulla man aradani bisu wa kulla man aradani bisu'in min qaribin au ba'id. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, dua hii ndiyo ile dua aliyoiomba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akiwa katika vita vya Handak, na maadui waliangamizwa kwelikweli kupitia dua hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukiwa una maadui, ukiwa unarogwa, ukiwa unadhulumiwa, basi chukua hii ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ifanyie kazi. Majibu utakuja kunipa biidhnillahi tabaraka wa taala, na utafanikiwa kwa 100%. Inachotakiwa ni imani. Kinachotakiwa ni imani. Kila siku fanya hivyo ndugu yangu mpendwa mtazamaji. Ukihisi tu kwamba kuna mtu kakudhulumu, kuna mtu ambaye anakuroga, kuna mtu anakufanyia uadui wa kila aina, basi fanya hili, utaona majibu yake. Usisahau kushare. Wallahu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.